Yeye amedhulumu, ametukua mali ya watu. Sasa ataka kuinuka kuswali tahajudi kuomba msamaha na hajaregesha. Je, auliza akiswali itaswihi? Kuswihi kwamba umeswihi kuomba msamaha? La. Kuswihi kuswali swali, lakini kwa kuwa kule kuswali kwako, je, msamaha umeupata na wewe hujaregesha cha watu? Licha kuswali tahajudi Shibu, unaenda kuswali tahajudi ndani ya Alkaaba. Sikiliza, haki huquqi nnas mabniya ala almushaha. Haki ya mtu huwezi kuipata msamaha kwa kufunga funga kila siku, kiwa humregeshei bado, shati umregeshee au akusamehe yule uliotukua haki yake. Lakini ati utashika tasbihi, shika kwa mikono miwili namna hii, uvuta. Tasoma Qur'ani, soma mwanzo mpaka mwisho, soma kinyume nyume mpaka uiregeshe ile haki ya watu. Huwezi, Mwenyezi Mungu hawezi kukusamehe mpaka uiregeshe ile haki ya watu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, akhira umrihi, mwisho wa umri wake aliwakusanya masahaba, akawaambia, yule ambaye kwamba mimi nimemzungumzia kuhusu familia yake, familia yangu hii ni na leo naje leo atukue kisasi aizungumze kwa yule ambaye kwamba mimi nimemzungumzia katika cheo chake, cheo changu hichi. Yani hata Mtume sallallahu alaihi wasallam ajitoa katika dhulma kama iko na hakuwahi kudhulumu, kutuonesha kwamba yatakiwa usikae siku zote ukajiona uko sawa. Yatakiwa siku nyingine kwenye mtandao uandike, jamanini, mimi ni mwanadamu, henda kawa nimemzungumza mtu kwa vibaya, sawa nimekusudia, sawa sikukusudia, naomba msamaha. Mtume swalla sallam ayafanya haya kutuonesha kwamba haki za watu haziendi kwa astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Ni haki baina yako wewe na Allah, lakini haki baina yako wewe na baina alibadi mpaka toba yake, mpaka urudishe ile dhulma. Naam, hapa kuna suala.